Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 21 siku ya Ijumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari kubwa inayosema simulizi usiku wa mauaji ya askari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema simulizi ya usiku wa mauaji ya askari. Lakini bado kuna habari inayosema Samia atimiza ahadi nyumba Hanang. Rais Samia Suluhu Hassan atimiza ahadi ya nyumba za Hanang. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Mbowe kusuka au kunyoa Chadema. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema Mbowe kusuka ama kunyoa Chadema. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini habari picha ikionyesha risasi pamoja bendera ya Tanzania ikiwa imefunika majeneza mawili ya askari wa jeshi la polisi waliouawa kikatili. Hiyo ni habari pia inasema simulizi usiku wa mauaji ya askari. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini siri ya Wachaga kuhesabiwa kila ifikapo Desemba. Siri ya Wachaga kuhesabiwa kila inapofika Desemba. Hiyo ni habari ikiwa tunaelekea Desemba, Christmas, Wachaga wote kurudi Kilimanjaro. Hii ni gazeti lako la Mwananchi linasema siri ya Wachaga kuhesabiwa ifikapo Desemba. Hiyo ni habari ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika Samia nyumbani, Samia nyumba ni faraja waathirika wa Hanang. Rais Samia awafanikisha zoezi la kuwajengea nyumba waathirika wa maporomoko ya Hanang, nyumba za kisasa na nzuri kabisa, lakini asema nyumba ni faraja kwa waathirika wa Hanang. Lakini Tendwa alikiona kifo chake. Hiyo ni habari inasema Tendwa alikiona kifo chake. Na bandari ya Tanga kukusanya bilioni 100 miezi mitano. Bandari ya Tanga kukusanya bilioni 100 miezi mitano. Hiyo ni habari pia inaendelea kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na bado kuna habari inasema trilioni 8 za kopeshwa wanafunzi elimu ya juu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema zaidi ya trilioni 8 za kopeshwa wanafunzi elimu ya juu. Na posta kutambua dawa za kulevya bila kufungua vifurushi. Ni maendeleo ndani ya shirika la Tanzania Posta linasema kutambua dawa za kulevya bila kufungua vifurushi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Mwinyi wasioona maendeleo Zanzibar ni majuha. Huyo ni rais wa Zanzibar Mwinyi asema wasioona maendeleo Zanzibar ni majuha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele linaandika Chatanda mgeni rasmi ugawaji wa mashine 20 vya rehani 700. Lakini kicheko walioathirika maporomoko ya tope Hanang. Ni zaidi ya nyumba kadhaa kugawiwa zilizokamilika zaidi ya nyumba 109. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka nyumba hizo zitunzwe kwa sababu ni bora. Lakini tutuba mifumo ya malipo ipo salama. Balozi Dr. Nchimbi daima CCM itazingatia matakwa ya wananchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Na NSSF yaanza utekelezaji maagizo ya Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye Zanzibar Leo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema serikali imejengea mazingira mazuri sekta ya habari. Huyo ni Fatuma asema serikali imejengea mazingira mazuri sekta ya habari. Lakini Mwinyi yajayo makubwa zaidi. Huyo ni Mwinyi asema yajayo ni makubwa zaidi, azindua maegesho ya kisasa Malindi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Na kuangazia kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe lina habari kubwa inayosema Rais Samia atoa magari 10 kampeni ya MSLAC. Rais Samia atoa magari 10 kampeni ya MSLAC. Lakini REA kusambaza mitungi ya gesi 13,000 kwa bei ya ruzuku Shinyanga. REA kusambaza mitungi ya gesi 13,000 kwa bei ya ruzuku Shinyanga. Ni kuelekea kwenye maendeleo na mabadiliko nishati safi ya kupikia. Sasa ni REA kusambaza mitungi kwa ruzuku 13,000 Shinyanga. Lakini waathirika Hanang wakabidhiwa nyumba 109. Waathirika wa mporomoko ya ardhi Hanang wakabidhiwa nyumba 109. CCM itazingatia matakwa ya watu kuwatumikia Watanzania. Huyu ni Dr. Nchimbi. Lakini Dr. Mwinyi aweka jiwe la msingi flyover kwenye Kwerekwe.
Ni maendeleo ndani ya Zanzibar, sasa ni flyover ndani ya Zanzibar. Ni Dr. Mwinyi aweka jiwe la msingi flyover huko Kwerekwe Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika daktari Dar es Salaam ashinda milioni 100 faini NMB bonge la mpango. Daktari Dar es Salaam ashinda milioni 100 fainali NMB bonge la mpango. Lakini kampeni ya Mama Samia yapatiwa magari 10. Rais Samia wafuta machozi Hanang. Ni nyumba zaidi ya 109 nyumba za kisasa zenye ubora mkubwa, waathirika wa Hanang wajipatia nyumba. Lakini Dr. Nchimbi daima CCM itazingatia wananchi. Dr. Mwinyi azindua ujenzi wa flyover Zanzibar. Hiyo ni habari inapatikana pia kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za ndani. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye ukurasa za mbele linaandika Rais Samia atoa magari 10 kampeni yake ya MSLAC. Mwandishi Ali Hengo wa ITV afariki kwa ajali ya gari. Huo ni msiba mzito kwenye tasnia ya habari. Mwandishi Ali Hengo wa ITV afariki kwa ajali. Lakini ndoto ya timia umeme wa uhakika. Bwawa la Nyerere sasa lafikia asilimia 99.5. Mbowe kutangaza mvua Lissu leo. Lakini vijana wamtaka ang'atuke kwa heshima. Mbowe kutangaza kumvaa Lissu leo, lakini vijana wataka ang'atuke kwa heshima. Lakini ghala lalipuka kwa petroli, 8 walazwa. Ni wapi huko? Basi gazeti lako la Raia Mzalendo linaandika ghala lalipuka kwa petroli, 8 walazwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo na burudani kwenye gazeti lako Raia Mzalendo linaanza na habari inayosema Rais wa Chani aiomba Tanzania ifike fainali Chani. Rais wa Chani, Rais wa Kafu aiombea Tanzania ifike fainali Chani. Lakini Fadlu Kagera Sugar tunakuja kivingine. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu Davids asema Kagera Sugar tunakuja kivingine. Lakini Nambi azipiku Simba na Yanga. Rais Sloboda atimua makocha na wachezaji wote. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga, Fadlu apiga mkwara Kagera Sugar. Rais Kafu aipongeza Tanzania maandalizi ya Chani. Lakini Abuya amkuna kocha Yanga, huyo ni Duke Abuya. Na Azam kuvunja mkataba wa Bangala. Bosi atimua timu nzima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwenye habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, Simba ugenini Kaitaba leo kuwavaa Kagera Sugar Mpanzu ndani. Lakini bado kuna habari inasema wachezaji 30 waitwa kuunda Zanzibar Heroes Mapinduzi, na Chelsea kumnunua Sesko. Lakini Man United yamchunguza Anderson. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, lina habari kubwa inayosema Simba yafuata fundi Uganda. Simba yafuata fundi Uganda. Lakini hii ni hakuna kulala. Lakini hapa kuna muonesha picha ya Leonel Ateba pamoja na Prince Dube Mpumelelo. Kuna nini huku ni Simba na huku ni Yanga kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa na habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Dr. Mwinyi, tupo tayari kwa mashindano ya Chani 2025, tuzo ya muongezea morali Ateba. Lakini JKU yaenda kujipanga upya kwa ZPL. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Dube anika sababu za kunawiri Yanga, Fadlu aipigia hesabu Kagera Sugar. Lakini kumekucha mkutano mkuu TFF. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwananchi linaandika huyu ndiye yule Dube katili, raha zimerudi, ni mwendo wa kugusa achia mapao kila mechi. Au ni Young Africans. Na gazeti lao la Mwananchi liko sokoni leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaandika kiwango Yanga cha mkosha Ramovic, lakini Simba kurejea kileleni leo, TFF waitana Moshi. Lakini kwenye burudani, Zuchu achia Peace and Money. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako gazeti kwenye kurasa za michezo, ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.